Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye, au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Toa sauti, sema Bwana Yesu. Toa sauti, sema Bwana Yesu. Wewe ni mwema. Bwana Yesu, wewe ni wa baraka. Wewe ni wa ushindi. Wewe ni wa kibali. Umejaa nguvu. Umejaa uwezo. Umejaa mamlaka. Umejaa kibali. Umejaa ushindi. Umejaa mema maishani mwangu. Maishani mwangu. Maishani mwangu. Maishani mwangu. Maishani mwangu. Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Niko tayari. Unihudumie sasa. Fungua macho yako, nyanyua mikono yako juu namna hii. Sema Bwana Yesu. Toa sauti, sema Bwana Yesu. Wewe ni mwema. Bwana Yesu. Wewe ni mwema. Angalia, angalia. Nitakuwa ninaachia pumzi. Nitakuwa ninaachia pumzi. Nitakuwa naachia pumzi. Nitakuwa naachia pumzi. Utaona nguvu ya Yesu. Utaona nguvu ya Yesu inayoshuka kwako, inayotembea kwako, inayokufungua. Yes. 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 Hapa na hapa, nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono hapa na hapa, nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Wahudumu muwe tayari. Kuna vitu vya ajabu Yesu anaenda kutenda leo. Na kama walikuwekea irizi, kuna madawa walikuwekea, wakaiba nyota yako, wakachukua kizazi, wakachukua nywele, wakachukua kucha zako. Leo, leo kwa mamlaka ya Yesu Kristo ninakutangazia, leo ni mwisho wao. Leo ni mwisho wao. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Roho Mtakatifu ndiye anaye select na ndiye anayechagua usingizi waliotuma kwa ajili ya uharibifu. Out.
Umeenda wapi? Wapi? Umeenda wapi? Nani amekuita? Nyanyua shingo, nyanyua shingo. Nyanyua shingo. Shingo. Machi. Machi. Tena. Na utoke. Wote, wote. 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 Uliyekaa kwenye kifua.
Kalia.
Mmemkalia.
Kila siku anabana kifua.
Kila siku anafanya nini?
Kila siku kifua kinamuuma. Ana raha. Akifanya tu kazi kifua kinamuuma.
Kifua kinauma.
Hapa eneo alikuja akabanwa kifua, akatapika, akapona pona. Oh, kifua kifaru.
Tokeni kwenye kifua, kwenye pua.
Tumemkamata, tumemkamata, tumemkamata kote. Pua yake yenyewe imefanywa operation, unaombea operation, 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 operation.
Operation.
Anaenda kufanyia operation, ana mpango huo. Sasa unaamuaje?
Ana mpango? Ana mpango?
Unaamuaje?
Ana mpango?
Ana mpango wa kufanyia operation.
Yeye mwenyewe. Mbona hajaniambia?
Anakuja kwa kifaru ambaye haponi. Haponi. Ndio hivyo. Amua sasa. Amua.
Nimeshaamua.
Amua. Amua apone au afanyie operation.
Nimeamua pone. Nimeshaamua pone.
Operation, operation iko kwenye pua. Amua. Amua. Operation iko kwenye pua yake. Na anasema akifunga shule naenda kufanyia operation. Naenda kufanyia operation.
Akifunga shule?
Mwezi wa 8 naenda kufanyia operation. Operation, operation. Na itoki hiyo. Naenda kufanyia operation. Kwa hiyo naomba mwache, mwache, atasaidiwa.
Na amepata hiyo operation.
Kuna mtu anajitolea kumfanyia operation. Maana ana nyama za pua, sijui nini, hajui kitu chochote kile. Naomba mwache, mwache, tumemkalia. Mwache, mwache, sio wa kwako.
Simwache wa kwangu.
Mwache, ni wa kwetu.
Huyu wa kwangu.
Ni wa kwetu. Tena anapokaa anaonekana mzuri sana. Oh, kwa kwenye nyumba yake yeye anaonekana yeye ndio yeye. Kifaru, kifaru. Toka, toka, toka. Niachieni basi.
Jamani, kumbe kesi ninazo nyingi.
Niachieni. Niachieni basi.
Kumbe kesi ninazo nyingi.
Mwenye nyumba yake anampenda. Anampenda sana.
Lakini hakuna kesi itakayoniweza kwa jina la Yesu. Zote nazishughulikia. Wewe ulitaka asipendwe.
Anapendwa hata na bosi wake. Bosi anampenda. Amekaa naye kama mtoto wake. Kile ni kila kitu neno. Tunamuondoa kwenye kazi.
Wote. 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 Wote.
Achia mikono, yanaenda yote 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 wote kufa. Bye bye, kwa herini na nini.
Na tulijua utasema maana unapapenda. Unapenda watu waokolewe eti. Unapenda huyu binti aokolewe. Kwani ungejua wewe ni mtu mkubwa sana. Anakaa panga mipango eti mkubwa mkubwa. Baba kifaru, baba kufa na hapati hela. Hapati ngo. Akikaa usiku na mchana kifaru. Kifaru. Msaidie sana. Tulikuwa tumemtuma kwenye shimo, wewe mpaka mambo yakatoka wewe. Endelea. Si unapata nini kwanza wewe? Amekupa nini sasa?
Nani amempa nini?
Si tulikuwa tumemweka kwenye shimo la maji. Tumalize. Roho yako ifurahi.
Yesu akufungulie kwenye maisha yako, upate sadaka ya kujikomboa. Kuna watu wengine unakuta hata watoto wao wanateseka, hawatafuti sadaka ya kukomboa mtoto wao. Wewe unaweza kusomesha mtoto, unaweza kumjengea nyumba mtoto, unaweza kumrithisha vitu, lakini hufanyi kitu kwa ajili ya mtoto wako. Haya, muondoke. Na atapata sadaka ya kujikomboa, atapata, na hata uchumi wa mume wake unarejea. Yesu amekutendea na imekuwa kwako. Amen. Wache dawa endelee kufanya kazi.